Akizindua mradi huu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya tano ni serikali ya uhakika ambacho imekuwa ikitekeleza kila inachoahidi wananchi wake, ambapo kupitia mradi huu sasa utafungua fursa ya uzalishaji kwa wananchi kutokana na kuwepo kwa umeme wa uhakika.
Sasa hatuna tatizo la umeme na hatutarajii kukatika katika kwa umeme. Hatutarajii pia kuwa na mgao wa umeme. Kwa namna ambavyo shirika limejipanga, Watanzania tulioko Dar es Salaam na nchini kote tutarajie kupata umeme wa mfululizo. Hivyo kukamilika kwa mradi huu kutafungua fursa nyingi sana za uzalishaji mali na kupelekea upatikanaji wa fursa za ajira za uhakika kwa wananchi wote wanaoendesha saluni, viwanda vidogo vya uchomaji, wanaouza maji baridi. Biashara hizi tuna uhakika sasa zitavutia wengi na kuanzisha miradi ya uhakika zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya huduma ya usambazaji wa umeme vijijini katika vijiji 8,000 ili kufikia azma ya asilimia 75 ya Watanzania kupata huduma ya umeme ifikapo mwaka 2025.
Bado tumetambua tatizo la wananchi maskini wasiokuwa na uwezo wa kupata fedha nyingi. Ili kumwezesha kupata umeme kule kijijini, serikali imepunguza bei ya kuvuta umeme. Bei hiyo ni shilingi 27 tu, ambayo tunajua kila mwananchi anaweza kuvuta.
Kwa upande wake, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema baada ya uzinduzi wa mradi huo sasa hategemei tena katika eneo la jiji la Dar es Salaam kukatika katika kwa umeme.
Hatutaki mgao wa umeme. Naomba niwaeleze TANESCO, hatutaki mgao wa umeme. La kwanza hilo. La pili, Watanzania wamechoka na kukatika katika kwa umeme. Hatutaki kuona umeme unakatika katika. La tatu, ili tujenge nchi ya viwanda tunahitaji umeme wa uhakika. Narudia, umeme wa uhakika, umeme unaotabirika, na zaidi ya yote umeme wa bei nafuu.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO Bwana Felchesmi Mramba amesema mradi huo umejengwa kwa msaada wa serikali ya Finland ambapo imetoa zaidi ya shilingi bilioni 63 huku serikali ya Tanzania ikitoa shilingi bilioni 11 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo katika kuzingatia ubora wa mradi huo amesema serikali sasa imejipanga kutekeleza mradi kama huo katika maeneo ya mkoa wa Arusha, Mwanza na maeneo mengine.
Utekelezaji wa mradi huu umehusisha pia ujenzi wa mfumo wa kuunganisha vituo vyetu vyote vilivyoko katikati ya jiji, vituo vya City Center, Kariakoo, Stesheni, Sokoine pamoja na Ilala, na hivyo kufanya kuwepo kwa mfumo unaosaidiana pale upande mmoja unapokuwa hauna umeme.
Uzinduzi wa mradi huu wa uboreshaji wa huduma ya umeme katika jiji la Dar es Salaam unatoa fursa sasa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupata fursa ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi bila ya kukatika katika kwa umeme au mgao. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.